Mlioweza kuhudhuria hapa katika siku leo adhimu ya Kids Fashion Empire. Kwanza tutoe shukrani zote kwa wale walioweza kuhudhuria hapa, waandishi wa habari na mameneja wote wanaohusiana na Mohamed. Mimi naitwa Mohamed, natokea pia Kids Fashion Empire. Tunajihusisha na uuzaji wa bidhaa na vitu vya watoto kwa bei ya rejareja na jumla, kuanzia watoto wachanga mpaka watoto miaka 16. Leo ni siku adhimu kwetu na pia ni siku adhimu kwa Mohamed Hussein kwa sababu leo tunamtambulisha yeye pamoja na mtoto wake rasmi kama mabalozi wakuu wa Kids Fashion Empire. Awali tulikuwa tuna balozi tayari ambaye alikuwa Norman, mtoto wa Aunt Ezekiel, lakini alikuwa ni jinsia ya kiume, lakini hakuna jambo jema linaloweza likatimia bila mwanamke kuwepo. Sasa na leo tunamtambulisha kwenu Malaika Mohamed Hussein kama balozi wetu wa Kids Fashion Empire kwa jinsia ya kike, huku akiwa anasaidizana na Norman. Yes. Na utambulisho huu utakuwa ni unapatana, yeye atakuwa balozi na pia baba yake naye atakuwa ni balozi wa Kids Fashion Empire. Na kwa machache zaidi naweza pia nikamkaribisha meneja wake Bwana Carlos akazungumza machache kuhusiana na hilo.
Habari ni za mchana. Kama alivyotambulisha awali mteja wetu, kikubwa ni shukrani kwenu kwa maana ya kushow up kwa ajili ya event ya Mohamed Hussein pamoja na mwanaye Malaika. Leo ni siku nzuri kwa maana Malaika pia leo anatimiza mwaka mmoja. So two events in one, na ndio maana tunafurahi sana kuadhimisha hii siku ya leo.
Nani?
Kikubwa ni Mohamed Hussein mwenyewe awakaribishe waandishi, aanze kuongea na waandishi.
Shika mwenyewe. Habari za mchana huu ndugu zangu. Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo ameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi, na nafikiri kikubwa najivunia na ika atakuwa analia ika jamani,
Ndio baraka zenyewe hizo.
jamani, samanini ndugu zangu, ujue kempu hizi kidogo zinafanya watoto watusahau. Basi basi jamani, basi
Hiyo joto.
inamtesa
Kwani wao mchukue kidogo.
Balozi tena ya kama nilivyotanguliza awali, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba Tunapata nafasi ya kujibrandi, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka kama hivyo. Juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.
Shukrani sana bosi wangu.
Nafikiri labda niwakaribishe ndugu waandishi, kama kuna mtu atakuwa labda na maswali tuweze kushare pamoja.
Ni mkataba wa muda gani?
Nafikiri masuala ya kimkataba mara nyingi yanakuwa ya kati ya mteja na pamoja na muhusika, lakini mimi ngoja niweke wazi, ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi.
Leo umesema ndio siku ambayo mtoto wako anatimiza mwaka mmoja. Kuna nini? Tunafanya sherehe, kuna maandalizi gani? Ili tuweze kujua tujiandae.
Sawa. Kama nilivyosema awali, mimi nimetokea katika kempu ya timu ya taifa, kwa hiyo na sherehe bila baba inakuwa hainogi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipo hapa hapa tu tutakata keki kwa ajili ya mwaka mmoja, lakini maandalizi mengine ya sherehe yatakuwepo baada ya mimi nikiwa niko free.
Tutegemee kuona Mohamed Hussein anaposti vitu vya Kids Fashion kwenye official account yako ya Mohamed Hussein, ama kutakuwa na official ya page ya Malaika ambayo ndio itakuwa inapostiwa brand yake ambayo anatangazia?
Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa kuja kufanya kazi na sisi.
Wakati naendelea na press, kuna jambo ambalo nilizungumza kama utani fulani hivi, unazungumza kwamba kambi zinasababisha watoto wa Shabalala wanawasahau. Shabalala, kwa maoni yako wewe, unadhani ni kipi kifanyike Tanzania? Wachezaji wapewe ruhusa kuishi kwa mfano kuishi kwenye nyumba zao na wake zao na familia zao, ama waishi kambini? Maoni yako ni yapi hapa kwa kweli?
Swali gumu, lakini nafikiri ni mfumo, mifumo iko tofauti ya kiuendeshaji, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huko ambapo nasema yetu tutafikia, lakini kwa sasa hivi nafikiri hapa tu ambapo tupo ndipo tulipo.
Dada.
Mara nyingi Laika kwenye peji yake ya Instagram mama yake ndo anamposti mara kavaa vijora. Safari hii mama yake yani anasemaje baada ya kupata ubalozi?
Kwanza issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja.
Nilikuwa na swali kidogo. Hongera kwa kwanza kwa ubalozi kwako na mtoto, lakini pia nikupe pole kwa kipigo kwa ujumla kwenye timu. Nataka nije kitu kimoja, mlipata ujasiri wa kurudi na samaki huko Dar wakati mlikuwa mshafungwa, kuna machungu mmepata, lakini tunaona wewe na wenzako mnakuja na samaki Dar. Huo ujasiri mlipata wapi ndugu?
Ni swali zuri, lakini nafikiri hapa sio mahala pake. Nafikiri hapa tupo katika shughuli ya Malaika. Shukrani.
Mimi nina swali kwa Kids Empire. Nataka kufahamu, unasema mlikuwa mnafanya kazi na mtoto wa Anes. Ndio. Sasa hivi mna mtoto wa Mohamed hapa. Bado naye mnafanya naye kazi, lakini pia swali jingine ni kwamba mnadili na products za watoto kuanzia umri gani hadi umri gani?
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba Norman bado tunaendelea naye katika ubalozi, lakini pia kwenye swala la uuzaji wa vitu vya watoto tunaanzia watoto wachanga kabisa ambao bado mama akiwa na ujauzito mpaka pale watoto wanapofikisha miaka 16. Bidhaa zote kuanzia umri huo mpaka miaka 16 zinapatikana dukani kwetu. Kuanzia nguo na vifaa vyote hitajiko vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa.
Yaani usichelewe.
Mimi na la mwisho kwa Moshi, hususan kwa wachezaji wetu.
Ndio.
Tumeona kama ulivyosema before, brand ambassador wengi wanakuwa ni wasanii na wa movie. Wachezaji mpira unaweza kukuta kweli ana followers wengi, ana ushawishi kwenye jamii, lakini issue ya kujibrand imekuwa ni tatizo kwao. Unahisi ama unaona wapi wachezaji wa mpira mnakwama? Management, ujuaji mwingi, ama elimu ya kujua nini anatakiwa kufanya imekuwa ni ndogo kwa upande wao?
Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza ukawa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba wewe ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa balozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, umeona. Lakini kikubwa ni toe wito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Ukitoa dakika 90 za uwanjani, kuna maisha mengine nje ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kugeuza miguu yetu kuwa biashara nje ya uwanja.
Na mimi niongezea hapo kwenye mpaka tunafanya kazi na Mohamed, biashara yote ile ukiona unafanya biashara na watu, cha kwanza kabisa ni mahusiano. Sababu mpaka mtu anafikia extent ya kukupa hela, mnafanya biashara au mnafanya chochote kile katikati, cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yetu sisi yameanza muda mrefu. Kwa hata kwa wachezaji wengine, ili waweze kufanya kazi na watu wengine, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mahusiano na hao watu. Ukiona watu fulani wanaweza kufanya biashara na wewe, anza kujiweka karibu na wao. Mwisho wa siku mambo mazuri yatatokea.
Na swali hapo. Mara nyingi akaunti zako zinajibu mara moja, lakini umekuwa na msimu busy sana. Unapata wapi muda wa kudili na social media wakati mara nyingi unakuwa busy na Simba na timu ya taifa?
Yeah. Kikubwa kwamba kama nilivyosema, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na ukitoa zile dakika 90 za uwanjani, nje ya uwanja pia inabidi tujitahidi kutengeneza kipato kupitia kazi yetu. Kwa hiyo kwenye swala la social media zangu mimi, kama nilivyosema, tayari nina watu nyuma ambao wanafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunibrand, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta opportunity nyingi, kwa ajili ya kutafuta makampuni, kwa ajili ya kutafuta ni kila njia ya kuhakikisha kwamba nje ya uwanja nakuwa na kipato ambacho kinatokana na kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kama nilivyosema, kujituma, kujitambua na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na hawa watu ambao wako nyuma yangu ndio watu ambao wakati mwingine wanakuwa wanaendesha social media zangu.
Swali bana, hongera sana Shabalala, kwa sababu ukitoka nje ya uwanja tunaona vitu ambavyo unavifanya nje ya uwanja, vitu ambavyo viko positive na naamini ndio vitu ambavyo vinatakiwa katika jamii. Tukiacha swala la biashara, tunajua una brand yako ya nguo ile ya M15 I think, na nahisi inafanya vizuri kati ya brand ambazo zinafanya vizuri kwa kweli, hongera kwa hilo pia. Nini ambacho waga Wanasema mimi nataka kuona duka la nguo na iende, lakini hatujui kama mchezaji natamani labda mimi nichukue Ballon d'Or, nichukue kombe la dunia na vitu kama hivyo. Tuje kwenye biashara. Ni nini ambacho unataka kutengeneza kwenye biashara kupitia timu yako ya
Kikubwa kwamba sasa hivi tunacheza, lakini itafikia kipindi sitoweza kucheza. Kwa hiyo wakati huu ambao nipo nao ndio wakati wa kuhakikisha kwamba ili jina langu ambalo nipo nalo la kujitengenezea plani, kwa maana ya kwamba siwezi kuja kuamua kwamba nianzishe labda kampuni kipindi ambacho nimemaliza, kwamba nimemaliza, nasema bwana leo na staff ndo naanzisha kampuni, itafeli tu. Lakini kipindi nacheza kwa taratibu taratibu, kupitia jina langu na watu ambao wananisupport kama nyinyi hivi mnanisupport, kwa taratibu taratibu tutakwenda, hatimaye siku ambayo nitasema bwana sasa leo na staff, ina maana tayari kuna kitu tayari nishakitengeneza, na maana kutakuwa na muendelezo mzuri.
Na labda kwa kuongezea pia kwenye M15 brand, long term yetu, plan ya long term ni kuwa the best African brand ya mchezaji. Yes.
Nahisi ndio sawa
Yes, the best African brand ya mchezaji. That's our target.
Labda kwa sababu Shabalala ni mchezaji na yeye huenda labda anatamani siku moja kuona anastiki kwenye engo ya wachezaji. Kuna namna labda itatengenezwa
Basi kuna
au utanijibu wewe? Labda Shabalala, labda kuna namna utaitengeneza ihusike na mambo ya michezo tu, kwa sababu sasa tunaona ni nguo za kuvaa tu kwa vijana na nini, fashion na vitu kama hivyo. Kwa sababu ni mchezaji wewe na hatujaona product yoyote ya kimichezo, kwa sababu wewe ni mchezaji, labda hii M15 unaibrand vipi na plani gani ambazo zipo, labda tukaiona ikaingia kwenye mambo ya michezo, zikaja bidhaa ambazo zimeandikwa M15.
Sawa, nafikiri M15 tunapoelekea inaendelea kukua, lakini pia tutaifanya itakuwa ni kama kampuni kubwa. Kwa maana kwamba ikiwa kampuni itakuwa inagusa kila engo, kwa maana tutakuja katika sehemu za michezo, lakini kama unavyoona tuna brand zetu zingine, kama unavyoona sasa hivi tuna TV online. Kwa hiyo kila sehemu tutagusa, lakini pia hata hiyo sekta ya michezo pia tutagusa kama kampuni.